Asanteni sana Wakenya. Mimi naitwa Nuru Okanga, bunge la mwananchi Jacaranda, president Kenya mzima. Wale watu wanajiita mapresident ni others, hao ni mabroka, wanaongea kwa niaba ya tumbo zao. Mimi naongea kwa niaba ya Wakenya, ya Wakenya. Ukisikia Wakenya imebeba count 47. Kwanza before niongee point yangu, naomba Wakenya tarehe 16 nitakuwa na function nyumbani, naenda kulaunch manifesto yangu kule nyumbani. Mnisupport. Kama uko na namba yangu, nisaidie kutuma 100, 10 bob, 30, 50. Hapo nimetoka. Nataka niongelee hii kitu ambayo imefanyika leo. Leo ni Jumapili. Na nataka Wakenya mnisikize kimakini. Mimi ndio Martin Sikukuu, nimebaki katika nchi yetu ya Kenya. Mnisikize kimakini. Huwa naongea, mnasema oh, Okanga, Okanga, Okanga. Leo nataka niongee ile kitu imefanyika katika nchi yetu ya Kenya. Ni kitu mbaya, ni kitu ya huzuni na ni kitu ya aibu. Kama government inaweza time mahali former deputy president Rigathi Gachagua anaenda kushiriki, wanatuma huko goons kuharibu maombi. Yaani mimi nauliza, imefika wapi William Samoei Ruto ama Johnson Sakaja the people's man Malaya, imefika wapi ati Rigathi, yani ukiwa upinzani ukienda kwa kanisa unatumiwa goons? Hiyo sasa DCI hawawezi chunguza hiyo, maaskari wachunguzi hiyo, hiyo ya Rigathi Gachagua hawawezi chunguza. Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, Johnson Sakaja, upende usipende, ulie usilie, ukule mademu hapa Nairobi hata milioni 1, unaenda nyumbani. Tunakujua. Mimi kama Nuru Okanga ndio naongea. Na mimi wanasema mwanaume kwa katika kimila ya Mluya, mwanaume akufiangi bedroom, sitting room. Hapa niko sitting room. Nimeona masimu mingi leo mkiniambia ati wao unaona venye wamefanya Rigathi Gachagua. Umeona venye Rigathi Gachagua amefanyiwa. Next ni wewe. Next tunakuja hapa Jacaranda. Tumepangiwa tukuje Jacaranda. Hapa Jacaranda walai. Naona kuma ya mama yangu. Hapa Jacaranda mtu akikanyaka, mkiua mimi na pia mmoja wenyu anauliwa. Hapa si mchezo. Ati mnapangwa mkuje Jacaranda kufuruga. Juu mko kwa government. Sisi hatuna payslip. Hatuna. Na wananchi wako na shida. Msumbue Rigathi Gachagua. Mumfanye nini? Mupende msipende. 2027 mkuwe tayari kupaka virago zenyu mwende nyumbani. Hawa watu wa Mount Kenya wale waliweka Ruto kwa kiti ndio wamesema hawataki kuona Ruto kwa serikali tena. Hiyo mimi najua nitawashua Kenya mzima. Napenda watu wa Mount Kenya kwa sababu gani? Hawawezi andamana kwa barabara, hawawezi piga kelele. Lakini watu wa Mount Kenya ukitaka kujua sura yao, ngojea 2027 ndio utajua Mount Kenya inakaa namna gani. Itapiga block. Na mimi nataka watu wa Mount Kenya msikuwe na tamaa ya kusimamisha president huko kwenu. Msikuwe na tamaa ya kutoa deputy president. Msupport mtu mwingine na deputy president atoke kwa kabila ingine, hata kama na George Natembeya awache ile governor akuje kuwa deputy president wa Kenya, ama akuwe president. Juu George Natembeya ndio mwanaume. Kalonzo ameogopa, aongei. Aongei. Kalonzo aongei. Ruto anataka mtu kama George Natembeya, kichwa ngumu. Akipiga right anapiga left. Nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua usiogope. Kama umefanyiwa hivyo na wewe uko na walinzi na uko na pesa, sembuse mimi na Oria na Songa Songa wenye tunatembea kama mshale ya kibiriti na watu wengine wananchi hapa. Mwisho, keep quiet. I'm going to beat you.
Nikimalizia, nataka niseme hivi. Katika nchi yetu ya Kenya, Kenya mzima msikie, nchi imerudi wakati wa Moi. Wakina Biwott wako, ukiongea unauliwa, na ndio tuko nchi ya sasa. Nataka niambie Baba Raila Amolo Odinga, tunakupenda sana, lakini mahali umeingia hapo, mahali umeweka kiatu, mimi nakwambia for free, niko ground, niko ground. Mahali umeweka kiatu, ground ni mbaya. My baba Raila Odinga, ground ni mbaya. Mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya, venye baba alisema akiwa Mombasa, watu waheshimu katiba. Na nataka niambie huyo mkubwa wa maskara anaitwa nani?
Kanja.
Kanja, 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 shame on you. Shame on you. Huwezi enda kuongea kwa mkutano ya siasa. Kama unataka siasa, weka hizo mawe chini, weka kofia chini, weka bunduki chini, kuja upambane na Nuru Okanga. Na ndio nilisema polisi TikTok mtoke.
Waende kabisa.
Sai nimefunga TikTok ngapi za polisi?
Tatu. Lazima waende.
Tuko na ile image yetu tunatuma ya machozi kaka kaka, ukituma mara tatu inapuliwa down.
Eh, ana kabisa.
Nimefunga ngapi?
Tatu.
Kanja. Watu walinipigia simu ati polisi mwingine ananiandikia paragraph kubwa kwa simu yangu. Matako yako.
Hauna masaa ya kusoma.
Sina masaa ya kusoma na sijui kusoma na sijaenda shule kutafuta akili, nimeenda kutafuta document. Akili niko nayo na nilipata document niko nazo.
Na ulipata.
So Kanja, toka TikTok. Ukiendelea kuwa TikTok, wallahi wewe Kanja, wewe utaona ile kitu yenye hujaiona kwa maisha yako. Ruto umekuwa Mount Kenya bwana. Mimi ndio Nuru Okanga naongea. Mimi naongea kama nakuja kushikwa nitashikwa kwa ukweli. Kanja atoke kwa siasa. Ukitaka siasa Kanja resign, kuja kwa siasa. Huyu mkubwa wa jeshi anaitwa nani?
Kahiriri.
Hairiri, Kairiri
Kahiriri.
Irene ukipenda.
ama Irene. Tafadhali Irene, Irene toka kwa siasa. Hapo wanajeshi tangu independent hatujaona mwanajeshi anakuja kuongea mambo ya siasa. Wacha kupaka wanajeshi matopi. Na mimi nataka nishukuru wanajeshi wengi mmenipigia. Saa hii kuna watu wa kabila ngapi ziko na shida? Mkamba, Mkisii, Mluya, Mjaluo. Makosa kidogo nyumbani, makosa kidogo nyumbani.
Na wanasema kwa
Na wanasema wako kwa serikali na watu wetu wanafutwa kazi. Mudavadi tumbo kubwa akahapo, Wetangula na kukonda kwake ako hapo. Sasa nyinyi Waluya, wewe Mudavadi na Wetangula, mbona msisaidie? Venye Natembeya anasema lazima pia mkubwa wa wanajeshi atoke Western. Mbona tu ni Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya? Kwani hao watu wa Mount Kenya ndio wamesoma sana ama sisi hatujasoma? Mimi nataka niseme watu wa Mount Kenya tunawapenda, lakini Kanja, Hairiri ama Irene, mumeangusha Kenya kabisa. Amerika, hata president akiongea Amerika, huwezi ona mwanajeshi anapiga saluti. Wanakaa chini wanatulia na hawawezi piga makofi. Hapa Kenya tuko na tabia ya ujinga sana. Nataka nimalizie kusema hivi, ndio nipee songa songa. Nataka niambie vijana wangapi hii Kenya, vijana wawili, muache siasa ya ukabila. Mtu wa kwanza, unajua Gaucho alipigwa Eldoret jana? Do you know? Bwana, vitu zinaonyeshwa nje kwa kamera na nje ya kamera ni tofauti.
Kweli.
Alipigwa jana Gaucho alika after mkutano bwana, karibu aliacha hata kiatu
Gaucho pigwe tu.
kule Eldoret, sio Kisumu, kule Eldoret.
Anakula peke yake. Kama mkale. Anakula peke yake.
Mimi nime leo sa alikuwa huko Friday, alikimbizwa after mkutano. Gaucho, wacha siasa ya kugonganisha watu.
Na ule kijana anaitwa Alan.
Sisi Waluya na Wajaluo hatujaipigana, tumekaa mashemeji hapo. Ukiangalia ODM Western iko 90%, na sio ya kwamba hatuna vyama, tuko na DAP, tulikuwa na NC, Kwa nini ODM imetawala Western? Ford Kenya iko huko. Tuache mambo ya ukabila. Mtu wa pili kwa hii bunge ni Ken.
Nywele
Ken namwambia nywele sosi, wachana na Wakikuyu. Ile nyumba unalala ni ya Mkikuyu. Ile gari unapanda ni ya Mkikuyu. Chakula unapiga ni ya Kikuyu.
Kazi mahali anafanya
Kazi unafanya ni ya Mkikuyu. Kama unataka kupiga siasa ya ukabila, enda watu wa Nyanza wakupee kazi.
ni ukweli.
Wakikuyu ndio wamerani hii nchi. Mpende msipende.
Wanajiita gema.
Nataka nikwambie kitu moja. Ngoja.
Wacha Nuru piga.
Wacha niongee.
We bwana, ulishaharibu bunge, hii si bunge.
Siasa yangu ni neutral.
Sawa. Na sasa unakuja kufanya nini?
Nani nyamaza. Sikia. Napiga siasa yangu namna hii na nawapatia reason. Sisi kama Waluya, sisi kama Waluya, sisi kama Waluya, sisi kama Waluya hatuna gari kikiumana ya kwenda Western.
Endeni kwa nyumba, hii si bunge. Hii si bunge.
Tunaendaga na hizo magari ya Wakikuyu.
Bwana, hii si bunge bwana.
Wajaluo kikiumana tunapandaga hizo magari za Wakikuyu.
Watu wameharibu.
Mbona viongozi wetu wasinunue magari waweke kwa barabara?
Rudi nyumbani.
Tuko na magari kwa hii barabara.
Bwana, watu ni sumbua, tunaweza
Wakisii ndio wamejaribu kukuwa na magari. Nasema hivi bila uoga. Nasema hivi, Muluya na Mjaluo, Muluya na Mjaluo tukue united. Muluya na Mjaluo, upende usipende, tukue united.
Piga nywele sasa. Wakenya wote.
Nasema hapa kwa bunge kuna mjinga mwingine ana nywele hapa. Anavaanga kofia kila mara, ako na 22 years na ana nywele. Chebukati alikufa. Kama yeye ni mtoto wa Chebukati, aende Chebukati amgawie mali. Nywele sosi. Akwende. Hapa hatutaki ukabila. Sisi Waluya na Wajaluo tumekaa united hivi. Ndio unaona Raila ametoa bibi kutoka Western. Tukae united. Babu Owino ametoa bibi kutoka Mount Kenya. Hao viongozi wanaoana.
Orengo.
Orengo ametoa Mount Kenya na wanatudanganya hapo. Alafu mjinga anaitwa Ken Nywele Sosi. Ken Nywele Sosi mwenye ako na nywele sosi kwa kichwa. Anakuja hapa kupiga siasa ya ujinga ati Wakikuyu, Wakikuyu, na akitoka hapa anabishia Mkikuyu rent.
Na yeye ni caretaker.
Na yeye bwana, kama mtu amesha kukuvuka amekuvuka. Hakuna siku hata miaka 100 irudi, hakuna siku tutatoshana na watu wa Mount Kenya. Tuache mambo ya siasa ya ukabila, tuweke unit, tuweke amani. 2027 tutafute serikali mpya, tupeleke Ruto nyumbani. I rest my case.